Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa madai ya mawakala walioshiriki katika utoaji wa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa msimu wa mwaka 2014 2015 na mwaka 2015 2016 katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jimbo la Kalenga. Wakati wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku, uhakiki wa awali ulifanyika, ulibaini kuwepo kwa udanganyifu. Kutokana na hali hiyo, serikali iliamua kuchukua hatua za kufanya uchunguzi na uhakiki wa kina ili kubaini kiasi halisi cha fedha kinachopaswa kulipwa. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa uhakiki wa madai ya mawakala upo katika hatua za mwisho. Mara uhakiki huu ukiisha, malipo yatafanyika.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Kwa kuwa mawakala wengi nchini wamekuwa wakisaidia sana wakulima kwa kuwakopesha mbolea na hivyo kuleta nafuu sana upatikanaji wa hizi pembejeo kwa wakulima. Sasa swala hili limechukua miaka 6. Kwa mfano kwenye jimbo langu kuna mama moja, Mama Lenata Mbilinya, anadai milioni 600 na hivyo amekaribia kufilisika. Je, serikali haioni haja ya kuharakisha kwa sababu jambo hili limechukua muda mrefu ili kuleta nafuu kwa wakulima wetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama maelezo yangu ya awali yalivyosema ya kwamba hatua za uhakiki zipo mwishoni na pindi zikikamilika mawakala wote watalipwa. Na Mheshimiwa Spika, kilichochelewesha ni kulikuwepo kuna documents ambazo zilikuwa zina miss kwa baadhi ya mawakala wengi walishindwa kuziwasilisha, na serikali iliona kuna umuhimu wa kuwapa muda zaidi kuziwasilisha ili iweze kutenda haki na mtu asidhulumiwe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nimuondoe tu hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hatua zipo mwishoni, zikikamilika mawakala wote watalipwa.
Asante sana. Mheshimiwa Julius Kamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Utaratibu wa ruzuku ulitoa nafuu kubwa sana ya bei za mbolea wakati huo. Hivi tunavyozungumza bei za mbolea bado ziko juu na hii changamoto bado haijatatuliwa. Je, serikali inasema nini kwa Watanzania kuhusu bei za mbolea ambazo hadi sasa wanashindwa kuzimudu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, bei ya mbolea ipo juu tofauti na bei ambazo wakulima walinunua katika misimu miwili mitatu iliyopita, lakini serikali imeendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunampunguzia maumivu mkulima. Na Mheshimiwa Spika, katika hatua ya awali kabisa ambayo tumeanza nayo ni kwamba hivi sasa tumeanza mazungumzo pamoja na zile kampuni za usambazaji wa mbolea kutoka katika source yenyewe badala ya kuwatumia watu wa katikati. Mheshimiwa Waziri alifanya kikao na makampuni kutoka Saudi Arabia, China pamoja na Urusi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaipata mbolea moja kwa moja kutoka kwenye source kuja katika nchi yetu ya Tanzania ili tusiwape nafasi katikati hapa watu ambao wamekuwa wakiongeza bei. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swala pili ni katika bajeti inayokuja tumejiandaa kutenga fedha kwa ajili ya stabilization fund kuhakikisha kwamba tuna control bei ya mbolea ili mkulima asipate tabu. Na la mwisho Mheshimiwa Spika, tumeendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya mbolea na ninavyozungumza hivi sasa kiwanda cha Itracom pale Nala Dodoma kinakamilika mwezi Julai, na kikamilika kiwanda hichi kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea kwa mwaka, na hivyo tutakuwa tumeondoa changamoto hii ya bei ya mbolea kwa wakulima wetu.